Wito huo umetolewa na afisa elimu kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Juma Sanifu Sheha, wakati akitoa ufafanuzi wa baadhi ya changamoto zilizotolewa na baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ya kutumia kifaa kisaidizi kwa watu wasioona huko katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Amesema ni wajibu wa kila mtendaji wa tume kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanashiriki katika uchaguzi wa marudio bila usumbufu wowote na wanapiga kura kwa siri kwa kutumia kifaa maalum kilichotayarishwa na Tume ya Uchaguzi ili kufikia demokrasia ya kweli.
Mwaka huu tumelifanyia kazi hili, limefundishwa kwa watendaji wetu wa wilaya, watendaji wetu wa majimbo, hata wale watendaji wa vituo DC. Tumewahamasisha kwa nguvu zote kwamba watu wenye mahitaji maalum, hususan watu wenye ulemavu, kuwapa kipaumbele katika kituo cha kupigia kura. Akifika na kitambulisho chake cha
Wakichangia katika mafunzo hayo, baadhi ya washiriki walisema kuwa pamoja na kupatiwa mafunzo hayo, lakini bado katika nafsi zao wana wasiwasi wa kutopata huduma bora kutoka kwa watendaji wa tume kutokana na changamoto walizozipata kutoka katika uchaguzi uliofutwa.
Lakini kwa masikitiko makubwa, katika uchaguzi uliopita vifaa vile hawakuvitambua wahusika. Watu wa vituoni walikuwa hawaulizi wala hawajali kuhusu vile vifaa. Kwa kweli tulivivaa, lakini kila mmoja alipiga kura kwa sababu tayari kishafika na kwenye foleni.
Akifunga mafunzo hayo ya siku moja, afisa utawala Tume Ndogo ya Uchaguzi Pemba, Suleiman Daudi Mkasha, amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuitumia haki yao vizuri ya kupiga kura, kwani tume imeandaa taratibu nzuri dhidi yao.
Ni matumaini ya Tume ya Uchaguzi kwamba tutashiriki katika uchaguzi na tutavitumia vifaa hivi. Kwa hivyo tunakuombeni kila mmoja wetu aendelee kutumia haki yake ya kidemokrasia katika misingi ya haki, usawa na katika hali ya usiri kabisa.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.